والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametukusanya mahala hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kitabu ambacho mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndiyo kimeshuka ndani yake. Allah tabaraka wa taala anasema: shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Tumekusanyika kwa ajili ya darsa za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, na darsa letu bado linaendelea katika sura ya tatu, Suratu Ali Imran, na kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 181 ndani ya sura hiyo. Wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri ya Qur'ani wanatuambia sababu ya kuteremshwa kwa aya hii ya 181 ni kwamba siku moja Abu Bakari Siddiqi alikwenda nyumbani kwa Yahudi mmoja anaitwa Mirdas. Huyu Mirdasi nyumbani kwake walikusanyika watu wengi. Wakati huo Abu Bakari radhiyallahu anhu alipokwenda, watu hawa waliokusanyika walikuwa wakimsikiliza Mirdas na wale waliokusanyika mahala hapo, yaani kad ijtamau ila rajulin minhum yuqalu lahu Fanhas. Huko nyumbani kwa Mirdas kilikuwa kituo tu cha Mayahudi kumsikiliza mtu mmoja anaitwa Fanhas ibn Azuraa, na huyu alikuwa ni miongoni mwa wanawazuoni wa Kiyahudi na wataalamu wao. Abu Bakar radhiyallahu anhu alimuuliza Fanhas, waihaka, au alimwambia Fanhas, waihaka, ole wako, ittaqillaha, ndugu yangu muogope Allah tabaraka wa taala, wa aslim, na ingia katika Uislamu. Fa wallahi innaka latalamu, mimi Abu Bakari Ni mjumbe anayetokana kwa Allah na habari alizokuja nazo ni habari zinazotoka kwa Allah. Qad jaakum bilhaqqi min indihi, amekujilieni na haki ikitokana mbele za Allah. Tajidunahu maktuban indakum fi taurati wal injil, aliyokuja nayo Nabii Muhammad kwenu si mageni, kwa sababu munayakuta yameandikwa katika kitabu chenu cha Taurati na Injili. Kwa hivyo ili mupate salama, muaminini Nabii Muhammad. Faqala Fanhas, Fanhas akasema, wallahi ya Aba Bakar, ma bina ila Allahi min haja min faqirin wa innahu ilaina la faqir, sisi kwa huyo Mungu unayemsema tumwamini hatuna haja naye, kwa sababu yeye mwenyewe ni fukara na yeye anahitaji kwetu. Anahitaji kwenu vipi? Anauliza Abu Bakar. Akasema, sahibukum Muhammad yaqra'u alaikum, anawasomea kauli yake subhanahu wa ta'ala iliyomo katika Al-Baqara, kauli inayosema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, ni nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah kopesho lililo zuri. Mtu yoyote anayetaka akopeshwe, maana yake huyo mtu ni muhitaji. Hiyo ndiyo tafsiri ya Mayahudi walivyokuwa wanakusudia kumdhalilisha na kumtukana Allah, lakini na kumdhalilisha Bwana Mtume na kuwadhalilisha Waislamu kama kwamba Mungu wao ni fukara, wakiitumia aya hii kinyume na tafsiri iliyokusudiwa. Aya walioisoma, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, alafu fayudhaifuhu lahu adhafan kathira. Allah tabaraka wa taala wakati wa kuja kumlipa atamlipa maradufu ya kile alichokitoa. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Mwenyezi Mungu ndiyo anayekunja, kwa maana anamfanya mtu awe katika hali ya shida, mapato yake yawe machache. Wayabsutu, na yeye humkunjulia maisha mtu mpaka akamwagamwaga. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtarejeshwa. Lakini aya hii Fanhaswi hakuisoma yote, kwa sababu wale wakorofi siku zote huwa hawaisomi aya ima na ile iliyotangulia kabla yake, pia hawaisomi na aya inayofuata baada yake. Wakati mwingine aya moja huwa hayakamiliki malengo yake mpaka uisome aya inayofuata, na wakati mwingine aya inayofuata inawezekana isiwe katika ile sura uliyosoma aya fulani, bali aya inayokuja kuweka sawa ile lililosomwa katika aya ya sura nyingine unaweza ukaikuta katika sura nyingine. Hivyo ndivyo alivyoamua na kukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao walisoma tu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah? Ikiwa Mungu anataka akopeshwe, mimi ni muabudu, atanisaidia nini? Mimi ni muabudu, atanifaa jambo gani? Maneno haya alipoyasikia Abu Bakari radhiyallahu anhu, alimtandika makofi ya sawasawa Fanhas. Fanhas akaona mtume wao Muhammad ni mtu mwadilifu, kwa hivyo Muhammad, mimi nitapata ushindi kwa sababu huyu hana ushahidi wa kwamba yeye mimi nimetukana au nimemtukana huyo Mungu wao, lakini mimi nitakuwa na mashahidi, huyu bwana amenipiga. Kwa hivyo bwana huyu akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema ya Muhammad, ewe Muhammad, unzur ila ma sanaa bi sahibuka, angalia alichonifanyia sahaba wako Abu Bakar. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya mashtaka ya Fanhas, Mtume akamuuliza Aba Bakar, ma hamalaka ala ma sana'ata ya Aba Bakar, kitu gani kilikupandisha presha, kitu gani kilikubeba mpaka ukaghadhibika na kumtandika Fanhas mpaka yuko katika hali tunayoishuhudia? Faqal Abu Bakari radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulallah, inna aduwa Allahi qala qawlan adhima, hakika ya huyu adui wa Allah amesema maneno mazito na makubwa. Hawana sababu ya kujipendekeza kwa mtu fakiri, hawatarajii watapata nini kutoka kwake. Faghadhibtu, mimi kwa hapo nilighadhibika lillahi, nilighadhibika kwa ajili ya Allah, sikughadhibika kama Abu Bakar. Maneno haya kuambiwa Allah tabaraka wa taala, sikujifahamu kwa utukufu wa Allah, ndiyo nikamtandika Fanhas magumi niliyomtandika. Wadarabtu wajhahu, nikaupiga uso wake sawasawa. Fajahada dhalika Fanhas, maneno haya ya Abu Bakar akayakataa Fanhas mbele ya Mtume. Mimi sikusema neno hilo isipokuwa Abu Bakari anataka apate uhalali wa mimi yeye kunipiga. Faanzala Allahu raddan ala Fanhas, ndipo alipoteremsha aya hii Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kumrudi Fanhas, wa tasdiqan li Abi Bakari, na kuthibitisha maneno aliyosema Abu Bakar ni maneno ya kweli. Huyo Jibril alayhi salam anakuja kwa Bwana Mtume wakati ule ule na pale pale kabla Fanhasi hajaondoka, anakuja na maneno matukufu ya Allah yanayosomeka: laqad samia Allahu, wallahi wallahi, kwa hakika amesikia Allah qaula alladhina, maneno ya wale ambao kwamba qalu, waliosema inna Allaha faqirun, Mwenyezi Mungu ni muhitaji, wa nahnu aghniya, na sisi ni matajiri. Maneno haya Allah mwenyewe kayasikia. Kwa hivyo anachokisema Abu Bakari ni haki. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril kuja kumuokoa sahaba wa mtume wake Abu Bakari asionekane kwamba amesema uongo na jamii ikamuondoshea imani kwamba Abu Bakari anatengeneza kesi za kupanga. Anatumwa Jibril aje kwa Bwana Mtume wakati ule ule na mahala pale pale. Fanhasi hajaondoka, Abu Bakari hajaondoka, na aliyoongozana nao Fanhasi hawajaondoka. Anakuja Jibril na wahayu min Allahi tabaraka wa taala, laqad samia Allah. Wanasema watu wa lugha, qad ikiingia katika fi'lu madhi maana yake ni tahqiqi, kwamba hili jambo sio hivi na vile.
Laqad samia Allahu, alafu kuna lamul qasami, laqad samia Allahu, wallahi, kwa hakika amesikia Mwenyezi Mungu, na ametumia fi'lu madhi, sio anasikia sasa, alisikia toka Fanhas alipokuwa anasema maneno haya kule katika mkutano wao waliokusanyika Mayahudi. Laqad samia Allahu, wallahi, kwa hakika Allah mwenyewe amesikia, qaula alladhina, maneno ya wale ambao kwamba qalu, waliosema. Maneno haya kwa hapa yalisemwa na Fanhas, lakini mbona aya imekuja qaula alladhina qalu, maana yake si mmoja? Ndiyo, kwa sababu alisema Fanhas, wengine walipiga makofi kuyaunga mkono. Kwa hivyo unaposhangilia jambo lolote la dhulma na maasi, maana yake na wewe unaambiwa, unaandikwa mshiriki wa jambo lile. Jambo lolote la dhulma lililofanyika, kama aliuliwa mtu hata miaka 100 iliyopita, na huyo mtu aliuliwa kwa dhulma, alafu wewe leo ukawa unasapoti na kushangilia mauaji ya yule mtu aliyeuliwa miaka 100, maana yake na wewe umeshiriki mauaji hayo. Na siku ya Kiyama kesi watakayojibu wale walioua miaka 100 iliyopita ndiyo kesi utakayojibu wewe uliokuja baada ya miaka 100. Unaponzeka wapi? Unaponzeka kushangilia na kuunga mkono yale mabaya yaliyofanyika kule, na wewe ukayasapoti leo. Ndiyo maana Allah akawajumuisha, badala ya kuwa aliyesema ni Fanhas, lakini kulikuwa watu wengine wanamuunga mkono na kumshangilia haya maneno machafu aliyokuwa anayasema dhidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo elewa, jambo lolote unaloliunga mkono, jambo lolote unalolisapoti, kwanza ulijue hili jambo analiridhia Allah. Kama haliridhii Allah, usiliunge mkono. Elewa siku ya Kiyama na wewe utakuwa miongoni mwa hao waliofanya hilo jambo ambalo Allah hakuliunga mkono na kulisapoti. Laqad, anasema subhana, wallahi, kwa hakika, samia Allahu, amesikia Allah subhanahu wa ta'ala, qaula alladhina, maneno ya wale ambao kwamba qalu, wamesema, inna Allaha faqirun, hakika ya Allah ni fakiri muhitaji, wa nahanu, na sisi, kwa maana ya Mayahudi, sisi aghniyahu, sisi ni matajiri. Anasema mfasiri, hadhihi almaqalatu shania, maneno haya mabaya, maneno haya yenye kikakasi, maqalatu a'dai llahi lyahudi, ni maneno wanayoyasema maadui wa Mwenyezi Mungu Mayahudi, alaihim la'natullahi, juu lao Mayahudi ziwashukie na kuwathibitikia laana za Mwenyezi Mungu. Zaamu, wamedai, anna Allaha faqirun, kwamba Mwenyezi Mungu ni muhitaji. Wadhalika, na maneno haya waliyasema, hina nazalati qauluhu ta'ala, pale iliposhuka kauli ya Mwenyezi Mungu, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Kipande hiki ndicho ambacho Mayahudi walikitumia kumtukana Mwenyezi Mungu Jalla waala na kumdhalilisha mtume wa Allah Jalla waala na Kuwadhalilisha waumini wa Allah jalla waala, eti kwa sababu Allah amesema man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumkopesha Allah? Nani yuko tayari kumkopesha Allah? Neno hili ndiyo Mayahudi walilopatia sababu ya kutoa maneno machafu, maneno yaliyo na kinyaa kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu watu kama hawa wenye kutamka maneno machafu, maneno ya kinyaa kama haya, eti bado Waislamu hawa tukae nao pamoja. Tunaanza vipi? Hawa tunakaa nao pamoja vipi? Watu wenye maneno ya kinyaa ya kumwambia Mungu ana mtoto, alafu Mungu mwanawe alikufa. Hawa tunakaa nao vipi? Watu wana maneno ya kinyaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hastahiki kuambiwa maneno kama hayo. Alafu hawa tunakaa nao pamoja vipi? Alafu hawa tunawasifu kwa jema lipi? Watu wanaodiriki kumzungumza Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ana mtoto, watu wanaozungumza kumzungumza Mungu, Mungu fakiri, hawa tunakaa nao vipi hawa? Sahihi. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida. Katika Suratul Maida Allah tabaraka wa taala anatunukulia maneno ya Mayahudi pia waliomzungumza Allah tabaraka wa taala, wakimsema Allah tabaraka wa taala kuwa ni bakhili, mkono wake hakitoki kitu, ana mkono wa birika. Maneno haya Mwenyezi Mungu ametunukulia kuyaweka katika Qur'ani ili tuweze kutambua ubaya wa Mayahudi na jeuri ya Mayahudi. Anasema waqalatil yahudu, Mayahudi wamesema. Qalatil yahudu, Mayahudi wamesema, yadullahi maghlula, mkono wa Allah umepinda au umepindishwa. Maghlula katika lugha yetu ya mjini tunasema ana mkono wa birika. Yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umepindwa. Allah akasema ghullati aidihim, mikono yao wao ndiyo iliyopindwa. Waluinu bima qalu, na kwa maneno haya waliyoyasema, Allah anasema Mayahudi wamelaaniwa. Mayahudi wamelaaniwa, watu ambao wanatembea na laana ya Allah. Kwa sababu gani? Bima qalu, laana hizo wanazipata kwa sababu ya maneno waliokuwa wakiyasema. Bali yadahu mabsutatani, bali ya mikono ya Allah tabaraka wa taala, mikono ya Allah imekunjuliwa. Yunfiku kaifa yashau, Mungu katika kutoa kwake anatoa anavyotaka yeye, hatoi kwa shinikizo la mtu. Kama kweli we Mungu una mali na una uwezo, nipe basi na mimi niwe tajiri. Mungu hashinikizwi hivyo. Yunfiku, Allah huwa anatoa kaifa yashau, namna anavyotaka. Mwingine humpa mali akiwa kijana mdogo, akiwa mtu mzima akafilisika. Mwingine anakuja kumpa neema wakati kashakuwa mzee, hata kuwahi kuzitumia hawahi tena. Mwingine anampa mali wakati yuko katika ukafiri, akiingia katika Uislamu ana mtihani, mali hana tena. Mwingine anampa mali akija katika Uislamu, katika ukafiri hakuwa na mali. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo, yunfiku kaifa yashau, Allah mwenyewe anatoa kwa namna anavyotaka yeye.
Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kufra. Anasema hii Qur'ani, walio wengi katika Mayahudi, walio wengi katika Manaswara, itawazidishia kuwa matughyan, majitu yaliyopindukia mipaka kwa maasi, wa kufra, na itawazidishia ukafiri Qur'ani, kwa sababu wao hawaiamini. Kwa hivyo aya hii iliteremshwa kwa sababu ya kuwajibu Mayahudi ambao walisema maneno machafu kama haya. Ay hadhihi maqalatu shania maqalatu a'dai llahi lyahud alaihim la'natullah, watu ambao Mungu amewalaani. Ndiyo nakuuliza wewe mwenye imani inayouma imani yako anapotajwa vibaya Mola wako, wewe mwenye imani inayouma imani yako anapokashifiwa mtume wako, wewe mwenye imani inayouma imani yako unapotajwa vibaya Uislamu wako, wanavyotajwa vibaya Waislamu na makafiri kama hawa, alafu hawa tunakaa nao pamoja vipi? Makafiri hawa tunapanga nao pamoja vipi? Huo ni haya. Kwanza majitu yaliyolaaniwa unapanga nao nini wewe mwanadini ya Kiislamu? Ilo jambo lifanikiwe na libarikiwe, ikiwa unayepanga naye kalaaniwa, na mtu aliyelaaniwa maana yake kafukuzwa katika rehema za Allah, unapanga naye nini? Hili nakuuliza wewe mwanadarasa uliohudhuria darasani na wewe utakayeisikia CD hii ujiulize, hivi kafiri unapanga naye nini kama dini yako inakuuma kweli kweli? Wakati gani ukae naye? Na hawa wanashangilia Mayahudi waliopo leo, wanashangilia Manaswara waliopo leo, yale walioyafanya wazazi wao waliopita, na kushangilia kwao maana yake na wao ni wahusika. Tunakwenda pamoja. Tayib, laqad samia Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema innama qalu hadha, waliyasema maneno haya tamwihan ala duafaihim, kwa ajili ya kuwadanganya wale madhaifu wao. La annahum ya'taqiduna hadha, sio kikweli kweli wanaamini Mungu fukara, lakini waliyasema maneno haya ili kuwadanganya wale wafuasi wao, ndiyo madhumuni na lengo lao. Wa gharaduhum, na madhumuni yao tashkiku duafai minal mu'minina, kuwatia wasiwasi na shaka waumini katika wafuasi wa Nabii Muhammad, wa takdhibu nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumkadhibisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ai innahu faqirun, kwamba Mwenyezi Mungu ni muhitaji na fukara, ala qauli Muhammadi. Haya ndiyo maneno aliyoyasema Muhammad mtume wenu, liannahu, kwa sababu Allah iqtaradha minna, amekuja kukopa kwetu. Kwa hivyo mtume wenu mwenyewe anasema Mungu wenu fukara. Yani hili ndilo walilokuwa wanalitengeneza Mayahudi kuwafanya wale Waislamu dhuafaul iman wawe na shaka shaka, mboni haya maneno kama yanakubalika vile. Walikusudia hilo. Allah anasema sanakutubu ma qalu, maneno walioyasema ni makubwa.
Hayatapita bure bure. Sanaktubu ma qalu, tutawaamrisha malaika wetu kiraman katibina yaktubuna ma qalu, wayaandike maneno walioyasema, waje kujibu kesi mbele za Allah subhana, waje kutoa ushahidi juu ya ufukara alionao Allah siku ya Kiyama. Sanakutubu, Allah anasema tutaamrisha, sanakutubu, tutaandika, kwa maana sanaamuru bikitabatihi, tutatoa amri haya maneno yaandikwe maqalu. Sio kesi hiyo tu, wana kesi ya mambo mengi. Wakatlahumul anbiyaa, vile vile tumeamrisha na tutaamrisha kwamba waliua mitume hawa bighairi haqin, wakati hapakuwa na haki inayowaruhusu kuua mitume. Kesi hii nayo iandikwe ili waje kutufahamisha namna gani watajibu kesi siku ya Kiyama. Tunafahamiana? Tayib, sanaktubu ma qalu, sanaktubu ma qalu, tutayaandika walioyasema. Ai sanaamuru lhafadhata, tutawaamrisha wale waandishi mahafadha. Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Alafu aambiwe iqraa kitabak kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Anaambiwa soma, maneno haya yalitoka katika kinywa chako. Sanaktubu ma qalu, ay sanaamuru lhafadhata bikitabati ma qalu, waandike maneno walioyasema, fi sahaifi a'malihim, katika mafaili yanayokusanya matendo yao. Wanakutubu jarimatahum shania, vile vile tutaandika lile kosa lao la jinai lililokuwa kubwa kabisa. Kosa gani? Biqatli al-anbiyai bighairi haqqin, kwa kuua mitume bila ya haki, na hakuna haki iliyotoa nafasi ya kuuliwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu anatuambia mufasir, walmuradu biqatlihimul anbiya, makusudio kwamba hawa Mayahudi akina Fanhas walio katika zama za Bwana Mtume kuambiwa wanaandikiwa kesi ya mauaji, muradi wa maneno haya ridahum bifi'li aslafihim, ni kwa sababu wao wameridhika yale mauaji yaliyofanywa na wakubwa wao waliotangulia. Kwa kuwa wameridhika na mauaji yaliyofanywa na wakubwa wao waliotangulia, na wao wanaandikiwa kesi kwamba wameshiriki katika mauaji ya mitume wa Allah, Kazakaria wa Yahya na wengine manabii wengi wamewaua. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu wale mitume walikuwa wanakuja na maamrisho ambayo wao hawayapendi. Sawa? Na hili ndiyo tatizo katika dunia Waislamu, eh? Sio kwamba dini hii ina matatizo, sio kwamba kitabu hichi kina matatizo, ni kwamba wanadamu yaliyomo ndani ya kitabu hiki huwa hayawavutii. Wengine wameshazoea riba zao, ukimwambia riba haramu anaona haiwezekani, na ikiwa anaweza kukuchukulia hatua atakuchukulia hatua, kwa sababu unamfungia milango yake ya uchumi. Lakini Qur'ani haikuja kwa matatizo na madhara kwa mtu yoyote yule. Kwa hivyo wataandikiwa kesi ya mauaji. Tumetangulia kusema hapo, kama yametokea mauaji miaka 100, tulichukua maneno hayo hapa Kama mauaji yalifanyika na Bani Israila waliomuua Nabii Allahi Zakaria, waliomuua Nabii Allahi Yahya, wanaandikiwa Mayahudi waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad, pana miaka karibu 1000 imepita. Kwa nini wahusike na mauaji? Ni kwa sababu wanashangilia, wanasapoti, wanaunga mkono mauaji yaliyofanywa na babu zao, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu anawajumuisha wote ni wauaji. Hivyo hivyo anapigwa mwizi, muue huyo, hata kama ukwenda kutupia jiwe. Akiuawa mwizi huyo, na wewe umeshiriki katika waliyemuua mwizi huyo, na utakuwa na kesi siku ya Kiyama. Kwa nini mulimuua huyu mwizi? Hivi hukumu ya mwizi ni nini? Kuuawa au hukumu ya mwizi kukata mkono? Hivi hukumu yenu nyinyi na hukumu ya Mwenyezi Mungu, hukumu gani iliyo bora? Utakuja kujibu siku ya Kiyama ikiwa wewe umeshiriki katika kupeleka neno tu, muue huyo. Subhanallah. Sanaktubu ma qalu, hatutayaacha maneno haya yaende bure, anasema Allah, tutayaandika. Wakatlahumul anbiyaa, na kosa lao la kuwaua mitume nalo tutaliandika, hatutaliacha liende bure. Na waliwaua bighairi haqi, bila ya haki inayopelekea kuuawa kwa mitume wa Allah. Wanakulu, na siku ya Kiyama wakati wamehudhuria mbele za Allah siku ya Kiyama, hukumu yao ni motoni, na kwa hivyo tutasema dhuku adhaba alhariqi, sasa endeleeni kuonja adhabu yenye kuunguza, kama alivyotwambia Subhana, atawambia katika moto wa Jahannama makafiri, atawambia ihsau fiha, chakaeni katika moto wa Jahannam, wala tukhatibuni, sitaki muzungumze na mimi chochote. Haya ndiyo maneno atakayoyasema Allah kuambia watu wa motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Tayib, wanaqulu dhuqu adhaba alhariq, ay wa yaqulu Allahu lahum fil akhirah ala lisani almalaika dhuqu adhaba an-nari almuhriqati almultalhibati, moto wenye kuripuka na kuchanika mapande kwa ghadhab ya kwenda kuwafata watu waliomtovokea adabu Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika Uislamu, usipoishi kwa kutekeleza amri za Allah, usipoishi kwa kuyaepuka makatazo ya Allah, elewa hakuna jambo jengine akhera linalokusubiri isipokuwa ni moto wa Jahannam, moto ambao sisi hatuwezi. Moto huu kimsingi wameandaliwa makafiri. Jitahidi ndugu yangu kuibidiisha nafsi yako, kuyaepuka makatazo ya Mola wako na kutekeleza amri za Mola wako. Mola wako Ghafurur Rahim atakupokea, atakusamehe yaliyopita, ila tena usifanye maskhara ya kurudi ukacheza cheza katika maasi. Huwezi kujua katika Lailatul Qadri, huu ni usiku wa cheo. Katika maana mingine panapangwa bajeti za mwaka mzima unaokuja. Katika bajeti hiyo inawezekana wewe ndiyo linakabidhiwa jina lako kwa Israeli kwamba huyu Ramadhani ya mwakani, katika bajeti ya mwakani huyu asiwepo katika dunia. Ikifika mwezi wa Shawwali huyu tarehe 20 huyu aondoke katika dunia, muda wake wa kuishi umekwisha. Inawezekana wewe Na mimi ni katika hao ambao Mwenyezi Mungu Subhana atamkabidhi malaika Israil kwamba hawa ndio watu ninaotaka mwaka huu roho zao zivuliwe. Ataanza Shaharani tarehe kadha, atakuja Uthmani tarehe kadha, atakuja Omari tarehe inayofuata. Huwezi kujua, usije ukarudi sasa, badala ya kusimama na twaa za Allah ukarudi tena katika kumwasi Allah baada ya kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, wenzetu masalafu saleh walikuwa wanahangaika sana sana katika kukamilisha ibada za Ramadhani. Wanatuambia wanawazuoni waliotangulia, kanu, walikuwa salafu saleh yajitahiduna, wanajitahidi kweli kweli, fi itimami al-amal, katika kuikamilisha ibada. Kama hivi Ramadhan, walikuwa wanajitahidi kuikamilisha Ramadhan katika kiwango kilicho bora kabisa, lakini wa ikmalihi, walikuwa wanaikamilisha katika kiwango ambacho Allah ametaka wafikie. Wa itiqanihi, na walikuwa wanaifanya funga kuwa funga bora sana, kama swala kuwa sala bora sana, itiqani. Baada ya hapo hawakai wakafurahi, eti nimefunga Ramadhani imemaliza, eti nimeswali tarawehe zimemaliza, eti nilisimama qiyamu laili katika mwaka huu na mimi nilizipata siku 10 bora za mwezi wa Ramadhani za mwisho. Walikuwa hawafurahi. Thumma yahtamuna baada dhalika, kisha wakati huo baada ya kushakufunga na qiyamu laili na witri hizo, tilawatul Qur'ani na kadhalika, thumma yahtamuna baada dhalika, kisha watu wanakuwa na humum, wanakuwa hawajitambui. Watu wema waliopita, yahtamuna biqabulihi, wanakuwa ya Rabbi, funga yangu imekubaliwa, ya Rabbi, kiamu changu kimekubaliwa, ya Rabbi, sadaka yangu imekubaliwa, ya Rabbi, ile Lailatul Qadri imekubaliwa. Yani katika hili walikuwa wanashughulika kuliko kushughulika katika ile funga yenyewe. Yani walikuwa wanashughulika, tumefunga kweli, lakini funga zimekubaliwa. Wayakhafuna min raddihi, wao walikuwa wanaogopa isiwe wamefunga, isiwe wamesimama kiamu, isiwe Lailatul Qadri walisimama, isiwe walitoa sadaka, lakini amali zote hizo zikawa hazikwenda vile anavyotaka Allah, ikawa habaa manthura. Kwa hivyo walikuwa yahtamuna, wanashughulika sana, hawana furaha baada dhalika biqabulihi, je, imekubaliwa amali zangu? Wayakhafuna, walikuwa wanaogopa min raddihi, inawezekana ikakataliwa funga yenyewe. Kwa hivyo wenzetu walikuwa hawafurahi, na hawa ndio aliyowasifu Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani yake akasema, yuutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Hawa wanayafanya wanayoyafanya, lakini bado nyoyo zao zimejaa hofu. Ya Rabbi, nimetoa hichi sikutoa kwa ria. Ya Rabbi, nimesoma Qur'ani, nimesoma inavyopasa. Ya Rabbi, nimesimama katika usiku, nimesimama kwa ajili yako. Lakini wa qulubuhum wajilatun, nyoyo zao zimejawa hofu. Kwa nini zijae hofu? Katika Suratul Maida Allah anatoa tangazo, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vingine ifahamike, adatu hasri, maneno ya Allah yamefungwa. Ibada watu wengi wanafanya, sadaka watu wengi wanatoa, kiamu watu wengi wanasimama, swala watu wengi wanaswali, wahalumma jarra katika amal, lakini yataqabbalu Allahu, anakubali Mwenyezi Mungu tu, minal muttaqina, kwa wale waliofanya ibada hizo kwa khaufu ya Allah subhana. Kwa hivyo itakapomaliza Ramadhani, ndugu yangu, Usijifahari ukajiachia ukaona ushamaliza kazi, wala hujui pengine katika funga zenyewe wala hukukubaliwa, mardudun ilaika, zimerejeshwa kwako. Endelea kuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhana, huenda Mungu akakuonea huruma. Ibada alizofanya zina mapungufu, lakini kwa juhudi hii ana ghafiru dhambi wa qabilu taubi, bora namkubalia mja wangu. Haya tuyaelewe sana, sio sikukuu zetu sisi, sio baada ya sisi kumaliza Ramadhani maasi yote yamefunguka. Alafu ukijiona umethubutu kufanya maasi baada ya Ramadhani, elewa wewe ni katika mashaitani ambao hukufanya maasi katika Ramadhani si kwa sababu ya uchamungu, hukufanya maasi katika Ramadhani kwa sababu Mungu alikufunga minyororo usije ukawasumbua wenye kufunga kikweli. Idha dakhala Ramadhan sufidati shayatin washayatinu min aljinnati wannas. Laalla, inawezekana wewe utakaye kuja kufanya madhambi baada ya Ramadhani ukawa minashaitan, miongoni mwa mashaitani alladhina kanu, ambao walikuwa wako katika minyororo. Ittaqillaha, muogope Allah ndugu yangu, siku zetu zinahesabika. Muogope Allah ndugu yangu, aibu zetu Allah anazijua, siri zetu Allah anazijua, na sisi safari yetu imekaribia ndugu yangu. Simama na Mola wako, mwambie nilikoteleza, ya Allah nimeteleza. Sasa kwa rehema zako umenirejesha katika neema zako, nithibitishe ya Allah nibaki hapa. Tayib. Subhanahu wa ta'ala, ndani ya mwezi wa Ramadhani wakati anaifaradhisha funga anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, madhumuni makubwa la'allakum tattakun, ili mufike mahala muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa makazini, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa safarini, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mkiwa madarakani, muwe na hofu ya Mwenyezi Mungu mahala popote mtakapokuwa, la'allakum tattakun. Hayo ndiyo madhumuni. Sasa takwa, fadhila zake na thamani yake Allah anaizungumza katika Suratul A'rafi. Msikilize Allah kwa maneno yake. Anasema, ya bani Adam, enyi kizazi cha Adam, kad anzalna alaikum libasa, tumekuumbieni mavazi. Kuna nguo kwa kila aina, hariri, nini, nguo tele, kotoni, pamba na kadhalika. Kad anzalna, kwa maana kad khalaqna, tumewaumbia nyinyi. Kad khalaqna alaikum libasa yuwari sawatikum, hizo nguo madhumuni yake zihifadhi siri zenu, zihifadhi tupu zenu. Lakini warisha akawatengenezea Mwenyezi Mungu nguo za mapambo, makoti, majuba na kadhalika. Lakini nguo hizo zote hazina thamani mbele ya nguo inayofata. Ipi? Walibasu taqwa dhalika khair, nguo ya uchamungu. Waislamu wenzangu, hiyo ndiyo nguo bora. Walibasu taqwa, nguo ya kumvaa Mwenyezi Mungu ikawa ndiyo nguo yako takwa, hiyo ndiyo nguo anayosema Mwenyezi Mungu bora kuliko nguo yoyote. Ndiyo maana ule ubeti, idha almar'u lam yalbas thiyaban minatuqa taqallaba uriyana wa in kana kasia, kama mtu hakuvaa nguo ya uchamungu, hata kama amevaa nguo ya thamani gani, taqallaba uriyana, hugeuka yuko uchi, wa inkana kasia, hata kama mwenyewe amepiga suti ya UK eh? Wa khairu khisali lmar'i ta'atu rabbih Mambo bora mtu anayotakiwa awe nayo ni taa ya Mola wake. Fala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna kheri kwa mtu yoyote ambaye anaishi kumwasi Mola wake subhanahu wa ta'ala, hakuna kheri. Ndio Allah anatuambia walibasu taqwa, nguo ya uchamungu. Waislamu wenzangu, kujipamba na taa ya Mwenyezi Mungu, kujitahidi kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Libasu taqwa dhalika khair, hayo ndiyo mavazi bora, anasema subhanahu wa ta'ala. Tayib, naam, tutawaambia makafiri wanakulu, tutawambia makafiri siku ya Kiyama, dhuqu adhaba alhariq, onjeni, endeleeni kuonja adhabu ya kuungua moto wa Jahannam. Onjeni. Maneno kama haya si maneno ya kumwambia Allah tabaraka wa taala. Alafu watu wenye maneno kama hawa, eti watu hawa tukae nao pamoja, hawa tupange nao nini hawa? Dhalika bima qaddamat aidikum, Mwenyezi Mungu anasema adhabu inayowafika si kwa sababu ya kuonewa, bali bima qaddamat aidikum, mikono yenu ilitanguliza kuyafanya haya, na kwa hivyo leo mnastahiki kuyapata haya mnayoyapata. Dhalika, haya mnayoyapata, bima qaddamat aidikum, bisababi ma qaddamat aidikum, kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu. Anayasema haya Mwenyezi Mungu, ai dhalika aladhabu bimaktarafatuhu aidikum min aljaraimi, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na makono yenu katika miji dhambi. Imetajwa mikono kwa sababu mikono ndiyo inayo harakati nyingi katika maisha ya mwanadamu. Sio ulioyachuma kwa tupu hutoyakuta, ulioyachuma kwa zinaa utayakuta, ulioyachuma kwa macho utayakuta, ulioyachuma kwa kusema utayakuta, ulioyachuma kwa kusikiliza kwa masikio utayakuta, ulioyachuma kwa miguu kuyaendea utayakuta. Lakini katika maisha ya mwanadamu mikono ndiyo ina harakati nyingi. Ndiyo maana Subhana akataja hii mikono ambayo ndiyo ina harakati nyingi za kuchuma, basi vinavyofuata viungo vingine nayo utayakuta mbele ya Mola wako. Tayib, wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, laisa bidhallamin lilabid, hana sifa, hanasibiki hata mara moja kuwa ana sifa ya kuwadhulumu waja. Hiyo siyo sifa yake Allah. Malikul Haqi, Mwenyezi Mungu ni mfalme mwadilifu, tofauti na dunia. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa haki, tofauti na dunia. Kwa maana hiyo subhana hata mara moja, wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuwadhulumu waja wake, viumbe wake. Kawaumba mwenyewe, kwa nini awaadhibu? Aiwa annahu subhana adilun, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, laisa bidhalimin lilkhalqi, Allah hana sifa ya kuwadhulumu viumbe. Walmuradu, makusudio ya aya, anna dhalika liqaba, kwamba adhabu walioipata hasilun bisababi maasihim, imepatikana kwa sababu ya maasi yao wenyewe. Wa adlu llahi taala fikum, na uadilifu wa Mwenyezi Mungu kwenu, ay wa adilillahi taala fikum, hii imepatikana kwa yale mliyoyachuma na kwa sababu ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu. Ukiiba, ukikatwa mkono, huyo aliyekukata mkono kakufanyia uadilifu. Sijui umeelewa? Ukizini alafu wakatokea Waislamu wakasema huyu apitishiwe hukumu ya Allah, apigwe mawe mpaka kufa. Hao waliokupiga mawe wamekufanyia uadilifu.
Hata kama ungelifungwa miaka 200 kwa kosa la kuzini, bado aliyekufunga miaka 200 kwa kosa la kuzini hajakufanyia uadilifu, kwa sababu kosa lako la zinaa mpaka utaondoka duniani kesi yake itakuwa imewekezwa, bado haijahukumiwa. Kwa hivyo utakavyokwenda kwa Allah subhana, kwa kuwa hapa ulikuwa upigwe mawe, mbele za Mungu hakuna kupigwa mawe. Atakayezini anakwenda motoni. Kwa hivyo kama ukizini kwa bahati mbaya labda au ulikusudia, ikaamuliwa wewe wende jela miaka 500, bado hujahukumiwa kesi hiyo. Aliyekufunga miaka 500 yeye atakuwa na suala lake la kujibu mbele za Allah, lakini wewe bado kesi yako ya kosa lako la kuzini, umeiba wewe mkungu wa ndizi wa watu, au umeiba umekwenda kuvunja wewe, ulichoiba kikawa kinastahiki ukatwe mkono, lakini ukafungwa kifungo cha maisha badala ya kukatwa mkono. Kesi yako ya kuiba ulichoiba ingali pale pale, kwenda kushtakia na wewe na aliyekuweka ndani miaka 500, lakini kesi yako ya kuiba mkungu wa ndizi iko pale pale. Kwa hivyo ikiwa mtu katokea mwadilifu akawa anahukumu kwa kitabu Allahi na Sunna, umeiba katwa mkono, umezini pigwa mawe, umefanyaje fanywa hivi kwa mujibu wa kitabu na Sunna, elewa anayekufanyia hivyo huyo ni mwadilifu kwako, tena anakupenda, kwa sababu adhabu ya dunia mahama kana, vyovyote itakavyokuwa, haifiki katika hata sekunde na hausi ya ile adhabu ya akhera. Kwa hivyo bora ukubali hiyo adhabu ya dunia, uadhibiwe hapa duniani. Nadhani tunakwenda pamoja. Wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kumlipa mtu asichochuma. Qala Zamakhshariyu, Imamu Zamakhshari katika Al-Kashaf anasema ukurasa juzuu ya kwanza ukurasa wa 344 anasema nini Imamu Zamakhshari? Wa minal adli, na katika uadilifu, an yuaqaba almusiu, kuadhibiwa yule mwenye kufanya kosa, wayuthibu au wayuthabu almuhsin, na kulipwa thawabu aliyofanya mazuri. Aliyefanya mazuri alipwe mazuri, aliyefanya mabaya alipwe mabaya. Huo ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia katika Suratul Jathia, am hasiba alladhina jitarahu sayiat, am bal, kwa maana ya bal, am hasiba alladhina jitarahu sayiati, wasije wakadhani wale wanaochuma miji dhambi, annaj'alahum, kwamba tutawalipa wao, kalladhina amanu wa amilu salihati, yawe malipo sawa na wale walioamini wakafanya matendo mema. Wasifikirie hata siku moja. Haiwezekani jitu lisiloswali lilipwe sawa sawa na anayeswali. Haiwezekani jitu zinifu lilipwe sawasawa na mtu asiyezini. Haiwezekani jitu lila riba lilipwe sawasawa na jitu mtu asiyekula riba. Haiwezekani. Kama mtu anajidanganya hivyo, muache ajidanganye, lakini Alhaqu subhanahu wa ta'ala anasema am hasiba alladhina, hamzatul inkari, kwa maana wasije wakafikiria wala wasije wakadhani, alladhina jitarahu sayiati, wale wanaochuma miji dhambi, annaj'alahum, kuja kuwafanya sawasawa katika malipo, kalladhina amanu wa amilu salihati, iwe sawaa mahayahum wa mamatuhum, iwe sawasawa maisha yao ya dunia na maisha yao baada ya kufa. Saa ma yahkumun. Kama kuna watu wanafikiria hivyo, basi hayo mawazo si sahihi. Kuna watu wapumbavu husema hao wanaoswali na sie tusoswali sawa sawa tu. Mpumbavu mmoja, mtu alioitika wito wa Mungu alafu akawe sawa sawa na wewe mtu mjinga, haiwezekani.
Haya maneno anasema mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, Pia Mwenyezi Mungu katika surati Swadi anasema am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati, hivi watu wanadhania tutawaweka daraja moja walioamini na kufanya matendo mazuri, kalmufsidina fil ardi, tuwaweke daraja moja na wale mafisadi katika ardhi. Mafisadi ni wale wasiotekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, hao ndio mafisadi, hatuwawezi kuwaweka pamoja. Am naj'alul muttaqina kalfujari, au wanadhani watu wenye kumuogopa Allah tuwaweke pamoja na watu wasiyemuogopa Allah? Haiwezekani. Yauma min al-ayyam, siku katika siku zinazokuja, Allah tabaraka wa taala atatangaza wamtazul yauma ayyuhal mujrimun, leo ule upamoja umefika mwisho. Kama kulikuwa na wanafiki wanachanganyika na Waislamu, leo mwisho. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tangazo lilikuja wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Tayib, alladhina qalu, wale Mayahudi katika jumla ya maneno yao yasiyo ya haki na ya kweli, wamefika kusema kumwambia Bwana Mtume, inna Allaha ahida ilaina, Mungu ana makubaliano na sisi, Mungu ana mkataba na sisi. Yani Mayahudi wanasema ndani ya kitabu chetu kuna maandiko, tuna mkataba na Allah. Mkataba unasemaje? Alla nu'mina lirasulin, tusimuamini mtume yoyote atakayekuja, hata ya atiana biqurbanin, mpaka atujilie huyo mtume na sadaka aiweke mbele yetu, alafu hiyo sadaka ushuke moto kutoka mbinguni, taakuluhun naru, hiyo sadaka iunguzwe na moto. Ikiwa mtume atafanya hiyo kurbani, kurbani ni sadaka Ikiwa mtume atatoa sadaka akaiweka hapo, ukaja moto ukaiunguza, maana yake sadaka hiyo ndiyo imekubaliwa na Allah. Kwa hivyo sisi Mungu ametuambia tusimuamini mtume yoyote mpaka atuletee jambo hili. Na wewe kama mtume kweli, toa sadaka uweke hapo, ushuke moto uichome, ndiyo tutaamini kwamba wewe ni mtume wa haki, Faman adhlamu, Waislamu, Allah anauliza faman adhlamu, istifhamu ala tariqati taqriri. Mungu anathibitisha hakuna aliyodhalimu zaidi mimman kadhaba ala Allah, kuliko mtu anayethubutu kumwongopea nani? Kathubutu kunyanyua midomo yake kumuongopea Allah, huyo mtu adhlamu linafsihi, hakuna aliyedhalim zaidi kuliko mtu huyo. Hawa wanamuongopea Allah mchana kweupe. Ndio anasema subhana alladhina qalu, wale waliosema inna Allaha ahida ilaina, ay humul ladhina qalu, wale waliosema Mungu bakhili, Mungu fukara, ndio wale wale waliosema inna Allaha amarana, Mungu ametuamrisha, wa ausana, na Mungu ametuhusia, fi Taurati, ndani ya Taurati, alla nu'mina lirasulin, kwamba tusimuamini mtume yoyote kuwa ni mtume, hata ya atiana biqurbani, mpaka atujilie na sadaka, alafu taakuluhu nar, hiyo sadaka iliwe na moto. Huko kwa wenzetu kabla ya ummati Muhammad ilikuwa sadaka hawali watu Ilikuwa ukitoa sadaka unaweka hapo, unakuja moto unaichoma. Ikiichoma ndiyo sadaka yako imekubaliwa, kama haikuchomwa ndiyo sadaka yako haikukubaliwa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Habil na Kabil. Baada ya mabishano, Baba kutoa nasaha mzee Adam, basi kama ni hivyo toeni sadaka uonekane nani yuko katika haki kuhusiana na posa ya Habil na Kabil. Kabili anasema mtoto wangu mimi, ndugu yangu mimi kajaza bwana, siwezi nikakupa Habili umuoe wewe. Anasema Habil, pamoja na kwamba dada yako ana mzigo, lakini ndio kashakuwa halali yangu, japo mie nimezaliwa na kifyemfyemfye, lakini huyo ndio Mungu kashakuhalalishia wewe. Asema nani mzigo huu? Basi wanangu, toeni sadaka, Mungu atakuwa hakimu. Habil yeye huyu alikuwa mtu wa mifugo, manake ndio sheitani kashamvaa maskini sheitani Kabil, akaleta bidhaa ambazo sokoni hazitakiwi, kama tende zisha expire kwa miezi 4 nyuma, funza ndo anatoa maboksi, mtu anatangaza ninatoa sadaka. Kwani Mungu ana shida na matende yako mabovu? Hujazitoa zilipokuwa nzuri, zime expire, ndo unatupa sisi sadaka, hatutaki. Basi moto ukaja ukala sadaka ya Habili. Habili akazidi, kumbe huyu yuko kweli katika haki, atamuoa huyu, manake ushahidi wote ushathibitisha huyu yuko katika haki. La aktulannaka. Sasa huyu hutompata kwa nguvu, sio za hoja tena, Kwa hoja za nguvu. La aktulannaka, wallahi huu mzigo huu hupati. Akamuua kweli. Shafahamu. Kwa hivyo huko nyuma sadaka ilikuwa kukubaliwa kwake ni kushuka moto na kuichoma, ndio ilikuwa imekubaliwa. Kwa hivyo Bani Israila hawa wanamwambia Nabii Muhammad, hatuwezi kukutambua kuwa wewe ni mtume, sisi tuna makubaliano na Allah. Makubaliano yanasema mtu yoyote atakaye kudai yeye ni mtume, mwambieni aweke sadaka, alafu uje moto uile. Ikiwa sadaka italiwa na huo moto, huyo ni mtume wa kweli. Wanasema hayo eh? Tayib, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, Muhammad, wasikushughulishe hawa, nishakuchagua wewe kuwa ni mtume wangu. Arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira wa daiyan ila Allahi biidhnihi, tena wewe sirajan munira. Usiwe na wasiwasi Muhammad. Ndio anamwambia kul Muhammad, kwa upole na utulivu, zungumza na hawa Mayahudi uwaulize, kad jaakum rusulun min qabli, kwa hakika walikujieni mitume wengi. Rusulu jamu taksiri eh? Walikujieni mitume wengi min qabli, tena walikujilieni bilbayinati, na miujiza mbalimbali na dakika umeniingizia afwa imetangulia inaonyesha dakika. Kad jaakum rusulun min qabli, wamekujilieni mitume kabla yangu. Bilbayinati, alikuja Nabii Musa na miujiza tisa Miujiza tisa ameionyesha mpaka mbele ya Firauni. Mwisho Firauni akasema inna hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima. Tizama mijitu ya dunia ilivyozama katika dunia. Amekuja mtume wa Allah kuja kumuokoa. Katika surati Naziati au sura gani? Anasema idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila anta, maneno mazuri laini, hal laka ila antazaka, si bora nikufahamishe miongozo na njia, ukiifata utakuwa msafi kutokana na yale uliyoyafanya. Wa ahadiyaka, nikuelekeze njia, ukiipita njia hiyo, ila rabbika, itakufikisha kwa Mola wako, fatakhsha, utamuogopa na kumpa haki anayostahiki. Musa, unasema hivyo, kuna ushahidi wowote? Naam, faarahu al-ayata al-kubra, kamuonyesha miujiza mikubwa kabisa, lakini kwa sababu ya kutetea mchuzi wake mwekundu Firauni, fakadhaba Waasa, uongo mtupu. Thumma adbara yas'a fahashara fanada, ndipo alipoongeza jeuri, fakala, akasema ana rabbukumul ala. Kama Musa amekuja kumtangaza Mungu, basi mie ndo top wao. Huyo Mungu wa Musa yuko chini yangu. Mungu akufanyie nini Firauni? Unatakaje Firauni mpaka uitambue haki? Na wale watu wanaojipamba na sifa za ufirauni, hivi Mungu akuleteeni nini mpaka mutambue kwamba Mungu anakuiteni ila Dar es Salaam? Akufanyieni nini? Subhanallah. Basi miujiza ya Musa ikawa haikusaidia, miujiza ya Saleh kutoka ngamia katika tundu nyembamba katika jiwe haikusaidia, na miujiza ya mitume wengine Isa na wengine. Sasa ndio anaambiwa Muhammad, poa, kul, sema uambie, kad jaakum rusulun min qabli, wamekujilieni mitume kabla yangu mimi, bilbayinati, na miujiza mbalimbali, wa billadhi qum. Kwa nini basi mliwaua? In kuntum sadiqina, kama nyinyi munasema kweli. Kama ikiwa nitakuleteeni sadaka ikaliwa na moto, nyinyi mtaamini. Mboni huko nyuma hamkuamini? Kwa maana baba zenu hawakuamini. Tuko pamoja eh? Tayib. Ai falima kadhabtumuhum, vipi muliwakadhibisha? Wakataltumuhum, mukawaua. In kuntum sadiqina fi da'awakumul imani billah, kama munasema kweli katika madai yenu ya kuwa nyinyi ni waumini. Tena watasdiqi birusulihi, muliwaamini mitume wake. Hebu twambieni hapa mnajibu nini hili? Anawauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eh? Tuko pamoja, tunamalizia insha Allah. Fa in kadhabuka, Muhammad, kama hawa makafiri wataendelea kukukataa kwamba wewe si mtume, wakaendelea kuikataa Qur'an kuwa sio kitabu cha Allah. Fa in kadhabuka, in ya sharti, jawabu lake faqad kudhiba rusulun min qablika. Wewe sio wa mwanzo kuambiwa muongo, kuambiwa mzushi, kuambiwa unataka madaraka ya dunia. Umefahamu eh? Musa anamwambia ni kuonyeshe njia ya kufika kwa Mola wako, Mola akuridhie. Firauni anageuza kibao, anasema unamuona anataka madaraka ya dunia. Ndio watu wa dunia walivyo eh? Ukisema yale maneno akaona kwamba maneno haya mimi yameniathiri. Kwa nini? Huyu atakuwa ana jambo nyuma ya maneno haya, analitengeneza yeye jambo eh? Shafahamu? Analitengeneza yeye jambo. Wewe utasimama, Mungu anasema hivi. Hiyo ndio dunia baba, dunia mbaya. Kama hukuwa makini, dunia mbaya. Na hasa wakati mwingine ukiwa kazini ndio dunia inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu unasema hapa namuogopa bosi wangu. Kuna bosi wako wa kazini ofisini na kuna bosi mkuu Allah tabaraka wa taala. Unashindwa hapo umtumikie bosi gani? Fahamu? Umtumikie bosi gani? Kama unataka salama, Mtume wa Allah anasema mtu yoyote anayetaka salama basi aishi katika dunia akimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio atapata salama, ndio bosi mkuu namba moja. Sawa, tumesema tunamalizia eh? Fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablika jau bilbayinati, hao walikuja na miujiza na ubainifu wa kila jambo walikuja nayo. Wazubur, walikuja na maandishi, vitabu. Walkitabu lmunir, azubur walkitabu lmunir kama atfu bayani eh? Zubur ndio vitabu, kitabu lmunir ndio hivyo hivyo. Ai bilkutubi samawiya, walikuja na vitabu vilivyoteremka kutoka mbinguni. Almamluati bilhikami, vilivyojazwa hikma. Walmawaidhi, vilivyojazwa mawaidha. Walkitabi alwadhihi aljalii kataurati walinjil, kama vile Taurati na Injili.
Basi Muhammad, wasikutishie kuuawa hawa. Muhammad, wasikutishie utakufa mapema wewe, hili lisikutishe. Kwa sababu gani? Kullu nafsin dhaiqatul maut. Kama mtu anatishia uhai wako, usiogope kumwabudu Mola wako kwa sababu eti anatishia uhai wako. Uhai anaweza akauchukua sawa, lakini kullu nafsin dhaiqatul maut. Firauni aliwaua watoto wengi kwa kuogopea madaraka yake, lakini Firauni yupo leo duniani? Hayupo, eh? Kullu nafsin dhaiqatul maut. Hajjaj bin Yusuf aliua sana mpaka akamuua mwanawazuoni mmoja anaitwa Said bin Jubair. Said bin Jubair anaulizwa na Hajjaj bin Yusuf, ni kuweje unataka Said bin Jubair? Tena huyo ni tabi'i katika matabi'i, alafu ni mwanawazuoni mkubwa, anauliwa na Hajjaj bin Yusuf kwa sababu ya dunia tu. Anamwambia, mimi usiniulize uniueje, nikuulize wewe unataka Mungu akuueje. Ushafahamu eh? Hajjaj bin Yusuf ni mtawala, jeuri na dhulma imemtawala, wanawazuoni anawaua tu. Miongoni mwao Said bin Jubair amemleta katika hadhara yake, anamuuliza mimi nani? Anauliza kejeli hiyo, eh? Anaulizwa Said bin Jubair, anaulizwa na mfalme, mimi nani ya Said? Anamwambia anta qasid adil. Watu wakasema hi, leo Saidi kafikwa na nini? Anamsema Hajjaj bin Yusuf qasid adil. Hajjaj bin Yusuf akamwambia, hamjamfahamu nyinyi huyu alivyokusudia, sio mnavyofikiria nyinyi. Huyu amenambia mimi ile aya ya Mungu inayosema wa amma alqasituna fakanu lijahannama khataba. Ndio alichoniambia ineno kusema qasit, amekusudia neno hilo, wa amma alqasituna fakanu lijahannama khataba. Na hiyo adil ina aya yake pia, sema huyu na nyonga sasa hivi. Said akauawa. Sasa siku zikenda, ukaja utawala wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, si ndio anatoka mule mule katika Bani Umayya? Ijapokuwa Allah tabaraka wa taala alitufahamisha kumbe inawezekana baina ya damu na kinyesi, ndio katika ile aya huwa yanatoka maziwa yaliyo safi. Kwa hivyo Bani Umayya na ukorofi wao waliokuja kuufanya baadaye katika kugombea madaraka ya dunia, lakini alikuja kutoka kiongozi aliyoitwa Khalifa watano Umar ibn Abdul Aziz. We usishangae wabaya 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 wabaya, Mungu anaweza akamchomoa mtu mmoja mzuri, watu wote wakashangaa, huyu katokea wapi jamani, imekuwaje? Hayo kwa Mwenyezi Mungu hakuna tatizo, eh? Na wewe ukiwa katika dunia unaweza ukafanya bahthi, utagundua tu. Umefahamu? Sio bahthi yote nifanye mie tu, na wewe nenda kafanye nyumbani, si utajua tu. Umefahamu? Sasa Omar ibn Abdul Aziz ambaye ni khalifa watano Uislamu una rekodi hivyo. Khalifa watano Omar ibn Abdul Aziz alimuona Hajjaj ibn Yusuf katika ndoto. Anamuuliza Hajjaj bin Yusuf, anaota kama kiyama kimemaliza, siku ya kiyama imefika, harfu ikamjia Umar ibn Abdul Aziz ya mvundo. Anauliza, huu ni mvundo wa nini? Anajibu mwenyewe Hajjaj bin Yusuf, ni mimi huyo. Ni kwa nini Hajjaj bin Yusuf? Anasema, mimi Mwenyezi Mungu amenilipa kwa kila nafsi niliyoiua kama niliyomuua mtu mmoja, lakini kwa kumuua Hajjaj yule Said bin Jubair kama niliwaua watu 100,000 kwa kumuua mwanawazuoni mmoja. Leo mwanawazuoni anapigwa danadana kama mpira wa kona. Unawajua wanawazuoni hadhi yao aliyowapa Mwenyezi Mungu, huogopi. Tumalizie, kama unatishiwa kufa ndugu yangu kwa ajili ya dini yako, bora ufe. Kullu nafsin dhaiqatul maut. Si kweli maneno hayo ya Allah? Kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama.
Hakika si vingine, kila mmoja atakamilishiwa malipo yake siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nar, atakayeokolewa na adhabu ya moto kutokana na matendo yake, sio anaokolewa kutokana na upendeleo. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, huyo ndiyo mtu aliyefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, dunia imewahadaa wengi Waislamu, Dunia imewadanganya wengi, hasa ukiwa katika kijinafasi hivi chakula mapema, au ukitokea wewe watu wote wananyoka, basi wewe hapo tena unajiona ndiyo peke yako. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Subhana anasema hivyo katika Suratu Radi, anasema wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataun, haukuwa uhai wa dunia kulinganisha na akhira. Hizi starehe za duniani ni chache sana, Kulu watamattau qalilan innakum mujrimun. Kama mmeamua kula katika dunia, mmeamua kunywa katika dunia, mmeamua kuhamia duniani, Mungu anakwambia ni kuleni, watamattau, stareheni kula mizoga yenu kalila, lakini eleweni muda wenu ni mchache. Innakum mujrimun, kwa sababu nyinyi ni waovu. Mungu anazungumza na watu waovu, Katika Suratul Qasas Allah anasema wama utitum min shay'in, chochote mtakachopewa katika dunia, madaraka yoyote utakayopewa katika dunia, mali yoyote utakayopewa katika dunia, elewa famataul hayati dunia, hizo mwisho wake hapa hapa tu duniani baba, Ukisha kupelekwa hapo jirani hapo, Hapo jirani hapo, ukishakupelekwa hapo jirani, huendi na zulia jekundu hapo, Hapo wala huendi na bastola hapo, kwa sababu nafasi yako imeshakuwa kubwa sana. Usitembee bila ya bastola, usalama wako utakuwa mdogo, sio? Unapewa mwenyewe kuku utembee naye, Mtu akitaka kukuletea za kukuletea unamuasha yeye kadi tupilwe vile. Wa! Unamjua Ditupile kashaondoka, hazina maana yoyote, bali wewe ndio utakaye ulalamike useme ma aghna anni malia halaka anni sultania. Huna nafasi na mali yako, huna nafasi na madaraka yako. Ndio anatuambia katika Al-Qasas, wama utitum min shay'in famata'ul hayati dunya wazinatuha, na pambo tu dunia ipendeze, hawa matajiri, hawa maskini, hawa wana madaraka, hawa wako chini, lakini wama inda Allahi khairun wa abqa, kheri ziko kwa Allah ndio zenye kubaki na milele na milele. Tunamalizia hadithi ya Mtume anasema, man ahabba an yuzahzaha anin nar, anayependa katika sisi aokolewe na moto wa Jahannam, wa yudkhala aljanna, atiwe peponi, falitudrikuhu maniyatuhu, basi huyo mtu yamjilie maiti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yaumil akhir, ili hali huyo mtu anamwamini Allah na anaiamini siku ya mwisho. Waliati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilaihi, na awafanyie watu yale anayopenda yeye mwenyewe kufanyiwa. Allahumma ya Rabbi hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nas'aluka imanan kamila. Allahumma waffiqna, nas'aluka Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna minar rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal qiyamana, Allahumma taqabbal salatana, Allahumma waffiqna liqiyami fi laylatil qadri birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim.